Tangu kuanzishwa kwa vyuo vya kiufundi nchini, serikali sasa imewataka vijana kutoka ukanda wa Pwani kujiunga na vyuo hivyo baada ya kubainika kwamba idadi ya wanaosoma vyuoni humo ni ndogo mno. Akizungumza na wanahabari mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mkurugenzi wa vyuo vya kiufundi ukanda wa Pwani Peter Mwangi amedokeza kwamba idadi ya wanaojiunga na vyuo hivyo ni chache mno licha ya serikali kuwekeza vilivyo kupitia miundo msingi sambamba na vifaa vya kuwapa ujuzi. Baadhi ya wanafunzi wamewataka vijana maeneo ya Pwani kujiunga na vyuo hivyo ili kujipa nafasi katika kuboresha uchumi wao.
Kila constituency tuko na shule ya TVET yani ambayo iko under national government. Pia kuna nyingi sana ambazo ziko under county governments, lakini ukienda kwa hizo shule mingi unakuta ya kwamba hazina wanafunzi wa kutosha, na tuko na vifaa mingi sana, tuko na equipment ambao ni ya hali ya juu, na tungetaka vijana wajiunge ndio waweze kutumia hizo vifaa.
In TVET, we are recognizing people who have skills. So we are embracing RPL. So that is recognition of prior learning. The technicians out there do not have certification. And we are trying to tell them, come with the little knowledge you have. We are in collaboration with the stakeholders, that is KNQA and CDACC as an examination body. We bring you along, we test you up to which level we can start you off, and we recognize what you have as a skill.
Ningependa kuwa urge vijana wote wajitokeze ili waweze kupata ujuzi, na ujuzi huo utawasaidia katika kufanya biashara ambazo zitawakimu kimaisha yao.
Mimi tayari binafsi nilikuwa niko shule na ninaendelea, lakini kuna kazi nje huwa napata ninafanya ambazo zinanifanya ninajisaidia, nasaidia hata jamii yangu na nisaidia katika kulipa.